Kata ya Ngarenaro nimezaliwa, nimekulia na nimeishi. Sasa ni wakati wa kuwatumikia wananchi wenzangu na kushirikiana nao katika kusukuma gurudumu la maendeleo ya kata yetu. Ngarenaro inahitaji maendeleo yatakayomgusa kila mwananchi, kuanzia watoto, vijana, kina baba, kina mama na wazee. Bila kusahau makundi mbalimbali kama bodaboda, machinga, vinyozi, mamalishe, wahudumu wa baa, wabeba mizigo, makuli na makundi maalumu ikiwemo walemavu. Nimejipima na kutafakari, nimeona ni wakati sahihi kwangu kutoa utumishi kwa wananchi wenzangu wa Ngarenaro. Mungu ni mwema na wakati ni sasa. Naomba sala na dua zenu katika safari hii kubwa iliyobeba maono na taswira njema ya mageuzi na mapinduzi ya kimaendeleo kwa wananchi wa Ngarenaro.
Dogo Janja, jana baada ya watu kuona kwamba umechukua fomu ya kugombea udiwani kata hii hapa ya Ngarenaro, huko mitandaoni watu wengi sana wamekuwa na comment ambazo za kuuliza kama hivi Dogo Janja yuko serious au alikuwa labda anachangamsha genge. Nimeona sasa hivi umekuja kurejesha fomu hapa, hebu sema na Watanzania.
Sidhani kama nimewahi kuwa na utani nao wala sidhani kama nimekuwa na masiara katika vitu vya userious, especially masuala yanayohusisha hatma yanayohusisha maumivu ya watu, hisia za watu na maisha kwa ujumla na vitu vya maendeleo. So swala langu liko serious sana, tofauti na wanavyofikiria, na kiukweli nimefurahi leo nimeweza kurudisha fomu na sasa tunaendelea na vitu vingine tukisubiri mchakato wa majina, na tuendelee tu kuombeana dua njema katika hali hii ya utulivu, na tuendelee kuombeana imani, sababu Ngarenaro hapa ni nyumbani. Mimi nimelelewa, nimekuwa na wajua watu wangu, najua kero zao, so niko na vitu vingi sana ambavyo vitatokea endapo nitapewa nafasi hii. Kwa hiyo tuendelee kusubiri mchakato mwingine, tutaongea sana mchakato wa majina ukiendelea, ila cha msingi, kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu chama tawala, Mama Samia mitano tena, Oktoba tunatiki.